Wewe ndio unajifanya Slay Queen, mke wa Narabuku. Sasa kaa kwanza hapa utulie, ukihitajika utaitwa.
Genge letu kusutana na umbe ili genge ni bolo ushiriki na kurogana wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo ushiriki na kurogana wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya.
Wara jini warakan wa shetani warakan wara jini warakan wa shetani warakan wara jini warakan wa shetani warakan. Nyita.
Wanguku, nafurahi sana kuona umevaa vazi langu sasa na kuweza kumtibia huyu kijana NarabukuBey. Nafurahi sana sana sana.
Mwana Kalulete Alonga, bila wewe hakuna kazi ya Kilinge, na nakubali mikoba tuliopewa na wakuu wetu, wana wa Banzi, wana wa Kalulete Alonga.
Alonga. Muona huyu kijana Narabuku kapigwa dude kubwa sana sana. Uweno unaijua hichi kitu tutakiwi kuleta masiara katika kazi yetu. Umeona hili dude ni lazima tumurike, na huu ndo wakati sasa.
Nala wewe uguyu, nala wewe uguyu, nala wewe nala wewe nala wewe
Bukuyo, bukuyo, bukuyo,
nala wewe uguyu, nala wewe uguyu, nala wewe uguyu.
Huko hii NarabukuBey alikuwa hawezi kuchomoka, alipigwa kombora zito sana Uweno. Hapa kazi ipo.
Genge ho genge.
We vipi?
Jamani, eh? Kwani nanuka eh? Nanuka. Sema kweli, piga mambo yangu ya sura unajua. Eh? Niambie.
Kupenda kuzurura tu. Yaani hapa nimetoka bandani kwako haupo. Na nilikuwa nishaga kuchukua kuku. Nitakwenda kwenye banda lingine.
Usifanye hivyo bwana, eh? Unajua ni mteja wangu mkubwa sana. Wa leo na kesho, miaka yote nataka uje tu bandani kwangu ununue kuku. Umenielewa? Nienda hivi. Kuna kuku wapi hao wanatoka Sumbawanga. Eh? Kwa hiyo wapo kwenye godown kule tumeenda kupapania. Siku unajua tena mambo ya kupapania mikuku. Kwa hiyo nimechagua pale mikuku fulani hivi minene kama mivuto ya harusi, unakwambia minene paja hiyo. Eh? Ulikuwa unataka kuku wangapi? Eh? Rembo. Eh? Ongea tu kwa na amani, ulikuwa unataka kwia kwia wangapi?
Bwana, hebu sikiza nikwambie. Hebu twende kwa bandani kwako ukanitafutie kuku mkubwa mwenye nyama nikampikie bampe zangu supu kwani.
Tena ukupenda vikubwa. Unapenda kuku mkubwa, mnene wewe mwenyewe tena. We baba. Kama nyuzi ya gitaa au nyuzi ya spider.
Unasemaje mpuzi?
Samani bwana, si unajua tena mambo ya matani hayo. Unajua mimi jeje mikuku. Eh? Huwa napenda penda utani tani kidogo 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 na wateja wangu, unajua bwana, unajua ukinuna nuna unazeeka. Lakini ukaona furahisha furahisha hivi unacheka hata kitabasamu kile kama umepaka mafuta ya nazi. Unaona? Sasa mimi kuna jambo nataka nikwambie. Unaelewa? Wazungu tena hayo. Hai hai hai. Wazungu wala si wazungu wa Bongo. Hiyo wazungu wanapita, mimi kuna jambo langu wanataka kuniharibia haribia. Wazungu wa Bongo wana shida. Hawana dola pale walipopatikana na elfu moja moja kuja kununua naye sokoni. Hebu tuachane nayo mambo. Sasa kabla ya kwenda kibandani kule kwenda kwa mikuku. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Si umeelewa? Mficha maradhi kifo muumbua. Na msema kweli mpenzi wa Mungu. Sasa mimi Sitaki kufichaficha maradhi nisije nikafa bure na maradhi yangu. Niko na kitu kimenikaa hapa.
Wewe, hebu naomba uniambie unataka kuniambia. Muda unazidi kwenda, alafu mpenzi wangu kaka huko anasubiri supu.
Na hii nikiangalia kwa umakini naona kuna kitu chingine kimejificha. Hili nalo jipya sasa. Wangoko, hii dawa ya kumtibu NarabukuBey anayo Sudi. Sudi ndio aloiba hili begi, na hiyo dawa angeipata NarabukuBey hapa isingefika.
Karulete kivipi na kwa nini asingefika?
Mwamba Huyo unayemwona Rolarafu sio mtu mdogo kwenye koo yao. Angeipata hiyo dawa aliondoka nayo Sudi, huyu Narabuku hapa asingekuja. Kwa hiyo kwenye hili ni lazima tumuite Chief Mushin. Mmenielewa Wangoko?
Na kuelewa sana mwana Kalulete Alonga, nipo na wewe sambamba katika hii kazi.
Baba limelala hapa, baba janja kweli kweli, lakini leo limekuwa la bure. Tukiipata hiyo dawa tutaweza kumsaidia huyu NarabukuBey. Hiyo dawa imetoka kijijini kwao nyinyi, imetumwa na wahenga wa kwao na mababu zao. Huyu mjumbe alikuwa anaileta tu, na ili begi kariba Sudi.
Sasa naanza kukuelewa. Tunafanyaje kwa hili?
Ni lazima hapa tumwambie ukweli chifu, ni lazima tumwambie ukweli chifu, kwamba ile dawa anayo Sudi. Isokongwe haifushi na ikifusha sokongwa hiyo.
Nalawe.
Bukuyo.
Nalawe.
Bukuyo.
Nalawe.
Bukuyo.
Nita.
Unajua mimi nikuelewa sana. Eh? Mimi nakutaka wewe. Yaani nataka uwe mpenzi wangu, yani ninapotaka kuchinja wangu mikuku nini unanikandakanda kwanza kwenye vidole, unapanda zako juu mpaka kwenye nywele. Unajua kuna nyimbo moja hivi mpya. Si ya nani lakini sikumbuki. Nyimbo nzuri hiyo. Ngoja nikuimbie kidogo. Eh? Eh? Sinywi pombe hatari kwa afya. Sili ganji. Serikali imekataza. Napenda kubaruza. Napenda kubaruza. Ba, ba, ba. Sasa mimi mwenzako mimi ndo ugonjwa wangu. Yaani kama kipele ukikuna tu kinatoka vimaji maji fulani. Napenda kutumbua vizee. Nakubali.
We baba koma. Tena ukoma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Si unanielewa vizuri? Ili jimbo lina mwenyewe, yaani jimbo limeshawahiwa. Si unanielewa vizuri Kidampa? Tena unikome kabisa. Jeje, na kuheshimu ni heshimu. Alafu heshimu heshima. Si unanielewa?
Sasa tena vituo hivyo koma koma hivyo vituo hivyo eh? Ni vitu tu vya kuelewana. Huyu mwenye jimbo hilo ni nani kwanza anataka kuni overtake ni nani? Na mimi niongeze spidi tushindane. Ni usije
Na mke wa NarabukuBey. Ah, wewe mwenzangu wa wapi? Kwani umekuja juzi au umekuja jana au umeshuka leo mwenzetu? Eh? Asiyejua nani kama Luka ya kipindi yupo na NarabukuBey.
Toba.
Mimi wewe.
Hivi wewe huna taarifa? Eh? Huyo ambaye unamsemea mpenzi wako NarabukuBey, mbona ameshafariki?
Unasemaje wewe?
Sasa unasemaje? Huo ndio ukweli kwamba wewe ambaye unasema mpenzi wako tayari ameshafariki.
Jeje. Jeje. Yaani sina matani na wewe. Sina masiara na wewe. Sifanania hapa na bibi yako. Na kwenye ukoo wako hakuna mtu mwenye sura kama hii. Hebu nini?
Huna hiyo taarifa? Huna? Eh? Huna? Mbona hiyo taarifa tayari ishaenea? Magenge yote wanajua msiba huo. Eh? Wauza kuku wote tunajua huo msiba. Wote tunajua huo msiba. Wewe huna hiyo taarifa huna? Eh? Tena kina Alichachi wana kidaftari cha msiba, wanachangisha michango 5,000 5,000 kila mmoja atoe msiba wa huyo bwana wako. Wewe unapenda kukaida eh?
Chifu, Umeona ndugu wewe?
Naam. Ndio nimemuona.
Kapigwa dude moja hatari sana linaitwa Ubweno. Ili tuweze kumgomboa huyo, ni lazima tukipate kila alichokiiba Sudi.
Sudi? Una kama unanichanganya Kalulete. Naona nitia kigugumizi cha akili mpaka ubongo. Nashindwa kufahamu ni kitu gani, mnaweza kunifahamisha?
Chief.
Naam.
Tusipoipata hiyo dawa, Narabuku anapaswa aondoke. Na amepigwa kombora la Uweno. Hivyo basi yatupasa tufanye tambiko.
Na ninakupa siku 3. Hicho kitu wewe ushakileta hapa. Hicho kitu kiliagizwa kutoka kwao kwenye milima ya Uchecheme. Nikilitumwa na babu yake, alimpa mjumbe akilete. Lakini Sudi kakiiba. Nakupa siku 3 ukilete hapa, mwana wa Kalulete mwamba.
Sawa. Nitajitahidi kufanya mwendo wa farasi wa punda.
Chief Mushimu.
Naam.
Kwenye hili lahitaji umakini sana ili tuweze kuhakikisha hii tiba inaenda kwa usahihi.
Seme imana ima. Seme imana ima ima.
Mama wewe. Mama we. Bei we baba.
Wewe. Hebu tulia basi. Unapiga makelele hapo magengeni ya nini?
Hivi unajua mimi na Bei tumetoka wapi? Unajua watu tumekuja juzi juzi tu hapa. Mama.
Wewe utamwaga mboga za watu wewe. Yaani watoto wa kike bwana. Yaani ukimwambia msiba tu, yaani ni roho msiba hata akiwa juu ya ndege. Akapiga makelele atamani achomoke kule adondoke chini. Sisi lakini wanaume tunakaaba. Hata tukifiwa na baba na mama sisi tunakaaba tu, macho inatutoka. Amini mimi jeje. Hata hiki chembamba chao kimenikataa. Wanagenge na gundu mimi. Yaani nilimwambia kabisa nitampa mikuku, nitampa nini, nitampa nini, lakini haka kanikataa na kibao juu. Eti anaenda kwa marehemu. Hauna gundu la kuzaliwa nalo mimi. Haunende Sumbawanga kidogo nikaogeoge maji kidogo nitietie madawa machale hadi nichande huko kwenye ulimi nikiongea tu nikubalike. Hii dunia iko fair. Kwa mimi nina upwiru wangu mimi kila siku. Nimalize sabuni. Sio poa. Sasa hapa ngoja nikafunge nini eti genge tena mpaka nachanganyikiwa. Niende kule nikafunge banda langu la kuku nikamzike Narabuku Bei. Maana akifa kidogo anaweza nikimzika kidogo unaweza kwa wale mademo wote wakaja kwangu, jeje mikuku, jeje mikuku, jeje mikuku haka. Naosha rungu tu. Naosha rungu tu jeje mikuku. Let's go.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge.
Pokea simu, Sakina, pokea simu Mungu wangu. Sakina. Uko wapi? Uko wapi? Sikiza nikwambie shuga yangu. Yaani leo naomba tuweke tofauti zetu pembeni. Yaani hapa nina tatizo, kuna tatizo kubwa limetokea Narabuku. Naomba tukutane pale Mwembeni shoga yangu sasa hivi. Wewe tatizo ni kubwa. Yaani ni Sakina, hebu nisikilize. Nisikilize shoga yangu. Najua. Tuweke tofauti zetu leo pembeni mpenzi wangu nakuomba. Mwembeni. Nakuja sasa hivi.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Sudi, nahitaji begi la dawa uliloiba.
Shikamoo baba mdogo. Bei gani? Mbona mimi sijui chochote kinachohusiana na begi?
Nahitaji begi lenye dawa za kumtibu Narabuku.
Sasa ba mdogo, kama begi mimi ningekuwa nalo singekuwa nishakupa, tungejibizana mambo yote haya.
Wewe, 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 wewe. Nahitaji hilo begi. Umesikia?
Basi ba mdogo. Begi alipo hapa, kuna sehemu lipo.
Nahitaji leo hii. Sijui kama umenielewa. Bloody basket.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho.
Kiza nikwambie mke mwenzangu, mimi na wewe haina haja ya kugombana. Kama hujui Narabuku alipo, basi hata mimi sijui alipo, na sina chochote ninachokijua. Cha kufanya hapa, twende nyumbani kwake tukambane yule mkewe mpaka tuweze Narabuku yuko wapi.
Yaani huyo mke wake unayemzungumzia wewe mpaka sasa hivi hajui mume wake yuko wapi. Yaani ninachomaanisha hivi, Narabuku mpaka sasa hivi haijulikani kapelekwa wapi. Haya, kule tunaenda kufanya nini?
Akijashindikana kitu, mke mwenzangu, kuna namna tu ya kufanya. Wewe wala usijali, niachie mimi.
Koma wewe. Wewe sio mke mwenzangu, sawa? Kila mmoja pambane na hali yake.
Family life. Basi shoga yangu.
Wewe ndio unajifanya Slay Queen, mke wa Narabuku. Sasa kaa kwanza hapa utulie. Ukihitajika utaitwa.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge